Lakini kwa njia ipi? Lazima uwe msomaji wa neno. Haleluya! Lazima neno la Kristo likae ndani. Haleluya! Ili Roho Mtakatifu unapohitaji msaada wa Mungu kwa ajili ya kujua tafsiri ya ndoto, iwe rahisi kukusaidia, iwe rahisi kukuongoza, iwe rahisi kukupa tafsiri. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anatumia lugha za kiroho kuzungumza na mtu. Haleluya! Anaweza akakuonyesha juu ya mti, lakini akawa anazungumza juu ya ufalme. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hii unaipata wapi? Kwenye kitabu cha Danieli. Haleluya! Jinsi Mungu alivyofunua ndoto. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anaonyesha mti, lakini anazungumza juu ya ufalme. Haleluya! Anazungumza juu ya kukata mti, lakini anamaanisha juu ya kuangusha ufalme. Haleluya! Na Biblia ipo wazi kabisa juu ya mtu, juu ya mti. Mungu anapokuonyesha juu ya mti hazungumzii mti. Anapokuonyesha mti anazungumzia mtu. Biblia inasema hivi, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, atafananishwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji. Kwa hiyo Mungu anapokuonyesha mti umestawi, haleluya, lazima kuelewa vizuri sawa sawa na maandiko, na Roho Mtakatifu anakusaidia. Haleluya, kama ni msomaji wa neno, ili kujua tafsiri. Anaweza akakuonyesha mti anazungumza juu ya ufalme. Anaweza akakuonyesha mti anazungumza juu ya mtu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatumia lugha za kiroho kwa ajili ya kusema na mtu. Haleluya. Mungu anapokuonyesha juu ya nyumba, hamaanishi nyumba kama unavyoijua. Anapokuonyesha nyumba anamaanisha mtu. Anapokuonyesha kanisa hamaanishi kanisa kama jengo. Anapokuonyesha kanisa anazungumza kanisa ni mtu ambaye amempokea Yesu ndani. Biblia inasema hamjui ya kuwa kwamba ninyi ni hekalu la Bwana, kwa kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Haleluya. Kwa hiyo anapokuonyesha kanisa anazungumza juu ya mtu ambaye amempokea Yesu ndani. Huyo ndio anaitwa kanisa. Huyo ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu.